Shut up. Funga mdomo yako.
Allah.
Mi si rika yako. Umbwa wewe, huwezi kunitawala. Mimi ni simba. Miaka yako yote wewe hujui wewe ni nani. Hujui wewe ni ng'ombe. Hujui wewe ni mtu, hujui wewe ni farasi. You don't know who you are. Haujui.
Wewe mtu, wewe.
Hujui wewe ni nini. Hujui kama ni kuibiwa. Hujui kama ni kwenyu kubaya. Uamuzi ni wako. Ukitaka kwenda mbinguni, uamuzi ni wako. Ukitaka kwenda jehanamu, uamuzi ni wako.
Ala. Hii mtu jua kali ya wapi?
Mtu mwenye anaogopa kufa peke yake ni tajiri.
My God.
Wana kitu. Hata ni kifo wanatafutaga. Tajiri akisikia kuna uano wa huko juu, anakimbiaga na gari yake. Maskini akisikia kuna uano huko juu, anakimbiaga huko. Aone kama kuna watu wameangusha simu. Nairobi hakuna kitu ya bure.
Exactly.
Ni salamu na mimba peke yake ya bure. Kitu ya bure Nairobi ni salamu na
mimba.
Si lazima uolewe.
That is bad.
Kama hakuna mwanaume wa kuoa, hata wewe oa. Fuga mtu.
What are you saying, bwana?
Tafuta mwanaume, weka kwa nyumba.
What are you saying?
Weka kazi yako ni kumtuma.
What is he saying?
Maisha iko hivyo. Kama hautapata bwana, oa. Kitaka hata ule mweupe mali safi wako. Wako broke huku nje. Oa huyo.
You are not normal.
Acha kushinda ukitusumbua. Niombee nipate bwana. Oa. Lakini hauwezi oa ukiwa hauna pesa.
Hold it, hold it.
Maana utamweka na nini hapo? Acha kushinda ukisumbua Mungu na maombi. Rabashaka, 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 bwana ako wapi? Ili Kenya hakuna kitu hakipatikani, kiko hapa nje.
What the hell?
Hata ukitaka kuwa MCA, ukitaka kuwa MP, ukitaka kuwa rais, chenye unahitaji kuwa nacho ni pesa.
Kila mwanamke Kenya anataka kuzaa na Obinna.
Ulisikia wapi?
Hao ni watano tunajua kwa kamera. Watano tunawajua. Are you getting me right? Lakini sasa kuna wengine nje. Kitu ikifanyikia Obinna ama God forbid, ndio utaona wametokelezea na mtoto na kikapu. Obinna kuwa ready, kuna mwingine anaweka kwa kikapu unatoa hapo kwa mlango pa.
Ndugu yangu.
Obinna is very fertile. Then Obinna pia zai na msichana hivi hivi. Anagonga tu pa memba. Obinna ni nani? Hata gonga. Obinna anaitwa Ing'ang'a Igonga wa Kenya.
God have mercy upon us.
Kijana handsome, home and away. Obinna akiangalia tu dem hivi. Teremuse macho ile kadogo hivi. Amefall hata ongeangi. Kama we ni msichana ujue Obinna ni moto ya kuotea mbali.
Nimeona nabii mwingine sijui ni kama wasimu. Manabii gani ama ni machetani? Anaambia mtu I can see your first boyfriend was black.
Tabia mbaya.
Sasa Mungu gani ananiambia mambo ya boyfriend? Gomeno. Sasa mimi nikaambiwa my first girlfriend ni 1967. Sasa hata nakumbuka ilikuwa ng'ombe ya aina gani kweli? Wewe si prophet, wewe ni takataka.
Amsha jirani, hata wewe jiamushe kwa sababu wallahi hamtaamini. God one Kalamba down.
Somalians, so now you guys have the guts to come out and say that you guys want to fight Kenyans.
Yes, of course.
You guys want to fight people who are mentally deranged.
What? What did you say?
All of them, they belong to a mental facility. Up here like this is scattered.
Shut up.
Their head up here is full of ugali.
What did you just say?
Only starch, no protein and carbohydrate.
They do things, then they later think later and see that what they have done is something that is very, very bad. Somalia people, with all due respect, it's this time for you people to apologize to Kenyans for the nonsense thing that you guys did to them.
Exactly.
Mimi nakwambia, yani kukuwa Mkenya iko na aura fulani, mtu wangu. Unasikia ni kama hii dunia unaweza igeuze geuza, unaona? Nikipata nimezaliwa sijui Timbuktu, ningejaa ngori. Wale wanyama wa Masai Mara ni majenzi. Wanaenda hadi Serengeti. Wanapiga hawa nini? Hawa wanyama wa Serengeti mechi mechi. Wanazisambaratisha mtu wangu, wanaziacha na ball.
Jesus.
Alafu wanarudi Kenya.
Oh, this life.
Kenya. Sasa hawa wanyama wa Serengeti wanabaki single animals.
Come again.
Wanabaki single animals.
What?
Ama sijui single mothers.
Oh my God.
You see this one, eh? I'm not blaming CAF. I'm blaming Kenyans.
Ah, please, and please, and please.
We all know that there's nothing in this world that Kenyans cannot do.
My God.
Guys, Zuchu is complaining that CAF hasn't paid the remainder of her payments.
Kenya is the only African country that does not need an entertainment industry to entertain Africans.
Oga, come over. I go hustle, I beg.
Just being Kenya is enough to entertain the whole of Africa.
Madness, now you dey suffer from.
It's only in Kenya that a man will come out and say that he is God.
What?
And he needs the government to give him money to go back to heaven. It's only in Kenya that a woman will come out and say that she is Mary Magdalene, mother of Jesus Christ. It is only in Kenya that a man will steal a police vehicle and says that it is public goods and he can take it because he pays tax.
Sasa kwa sahi guys, kitu inashtua watu sana ni umoja yenye iko na Gen Zs. After wameattend ile function ya Kaluma Boy, wamecome up na another shocking shocking plans. Wanasema sahi wanataka kutengeneza their own private hospital. Hey, si wamekuja vizuri sasa hawa Gen Zs. Imagine wanasema watengeneza private hospital yenye itakuwa free kutibu watu, haitahitaji hii mambo sijui na SHA sijui nini. Wenyewe watakuwa in charge, watatengeneza hospitali itakuwa inatibu watu free no matter who you are. Mi nakwambia hii resolution imeshtua hadi politicians. Imagine hao jamaa waliitisha function kimchezo tu na ikakuwa attended with over 5000 people. So saa hii wameanza plans. Bado tu ni plans, hatujui kama wata execute, but wanasema they are planning to build a level, sijui walisema wanataka level 15 ama level 5. So wanasema they are going to shock these leaders. Sasa hii politicians wameshtuka. Anyway, tukiendelea kusonga hivi before tufike 2027, some people will be shocked cause hawa Gen Z ni kama plans zao ni moto moto. Anyway, leaders wakilala, acha Gen Z wafanye kazi. Si hatuna shida, hata tunataka hizo hospitali mingi sana zikue, watu watibiwe free. By the way, watu pia watapata job. So success, wacha tuwaweke tuone kama mambo itaenda venye wamesema.